Wa Mungu, mwe mnafahamu neno hili ya kwamba sisi ni ndugu, sisi ni wasafirio, sisi ni watu ambao tunaonyana tu, hatujawahi kumchukia yeyote. Mi ukiniona hapa nawapenda wote naokuwa nawazungumzia. Nimemzungumzia juzi spika, rais wa IPU Tulia, nampenda sana, isipokuwa natamani awe anashughulikia baadhi ya mambo. Yaani huwezi ukasema unaenda kuwafokea wazungu, kuna watekaji na wauaji Tanzania hujawashughulikia. Hapo napelekea nikuchukie, na mimi sikuchukii wewe, nachukia uovu ulio ndani yako au maisha mabaya, maamuzi potofu. Nakwambia sio kwa sababu nakuchukia, nakwambia ili urekebishe maamuzi potofu au namna potofu unazokuwa unazifanya. Ndio lengo la kukwambia. Na wengine wote, sisi hatumchukii mtu, tunachukia uovu. Hatumkemei mtu, tunakemea uovu ulio ndani yake. Akiacha uovu, si ni rafiki yetu. Hatuna uadui na mtu yeyote, iwe ni mimi, iwe ni Mbarikiwa, iwe ni yeyote ambaye utamuona ana nasaba za KIKOSI KAZI, anakemea, sio anafoka. Hakuna mtu na uadui naye. Wote sisi ni marafiki zetu, isipokuwa uovu tu, sisi ndo tuna uadui nao. Usiku na mchana tunafanya kazi ya kuwateketeza waovu kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ni upanga wa Roho, tunalitumia kuwafyeka waovu, kuwaumiza, kuwajeruhi, kuwafanya wajione dhaifu, wajione kuwa mavi mbele ya macho yao, wajijue kuwa wataangamia kama mavi yao wenyewe.
Mimi niwaambie mara kadhaa, nafahamu kwa nini naweza nikarudia sana kutoa klipu ya na kuelezea kitu cha aina moja. Maana yake nia na madhumuni, hakuna klipu ninayotoa ili nipambane na mtu, ili nitimize tu mimi furaha yangu itimie. Hapana, kila klipu ninayotoa nataka tuwe na mahusiano mazuri na watu. Kila klipu ninayotoa, hilo uelewe. Mahubiri yoyote ninayohubiri nalenga tuwe na mahusiano mazuri na watu. Watu wawe na mahusiano mazuri, watu wao kwa wao, lakini mimi na wao.
Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nataka nifafanue kwa ufupi wengi ambao huwa wanashindwa kuelewa kwamba je, KIKOSI KAZI ni kanisa la watu ambao wamefundishwa kuwa wanaongea tu na kuwasema watu, au kile ambacho huwa wao wanakitafsiri kuwa ni kutukana, au namna zozote ambazo wao au wanadamu kwa namna kadha wa kadha huwa wanaweza wakazitafsiri kutoka kwenye kanisa hili. Wengine wanasema tunawajua nyie na yule baba yenu wote mna roho mbaya tu, nyie kazi kuwasema tu watu, na maneno mengine ambayo yanafanana au yanakaribiana na hayo. Kwanza ifahamike kabisa kwamba sisi hatujawahi kufanya chochote kwa lengo la kushindana na mtu,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
wala hatujawahi kufanya chochote kwa lengo la kugombana na yeyote.
Allahu Akbar.
Narudia tena kwamba ifahamike mapema kabisa kwamba sisi hatujawahi kufanya au kunena chochote kwa lengo la kugombana na mtu au kumchafua mtu au kushindana na mtu au kupambana na mtu, isipokuwa huwa tunanena yote tunayonena kwa lengo na nia thabiti ya kutoka ndani ya moyo, tukiwa tumekusudia yule mtu arekebishe yale anayofanya ili kuleta tija kwenye jamii au kumletea faida yeye mwenyewe. Sasa naongea kwa sababu huenda wengi sasa mmeona, na huenda sio mimi peke yangu, sasa wamekuwa watu kadha wa kadha, lakini nataka tu nikujulishe hayo ili ujue hata kama unaweza ukaona mazingira mengine yenye utata ambayo yanaweza kawa hayafanani moja kwa moja na ufafanuzi ambao nauelezea hapa, lakini wewe jua huu ndio ufafanuzi sahihi, kwamba lengo letu kubwa tunalokuwa nalo ni tujenge. Kwa mfano, Juzi juzi hapa nilikuwa nimetoka kutoa clip ya kuzungumzia uvaaji wa kanisa la Masanja, kwamba anaweza akawa anakemea zinaa, lakini huwezi ukakemea zinaa wakati watu wenyewe wa mle kanisani wanavaa kimalaya. Sasa baadhi ya watu wakawa wanakuja wanasema kwamba kwani hayo mavazi yana shida gani? Wewe tu ndio unayewaza hivyo, mtu akiwa na Roho Mtakatifu. Lakini mimi niwajulishe jambo, kanisani hawaingii wote hao unaosema wewe wamejazwa Roho Mtakatifu. Kanisani wanaingia watu pia ambao wana hatua dhaifu na wamekuja kutafuta hatua kubwa, wamekuja kuzitafuta kanisani. Ikiwa hawa watu watafika kanisani, na wakifika kanisani wanakutana na uvaaji ule ule wa duniani, wanakutana na mandhari zile zile za duniani zinazovutia zinaa, hawa watu hawawezi kuvaa sura ya Kristo huku kanisani. Kwa mwisho yote tunavyoongea vitu mithili ya vile, hatui tunapingana au unajua nyie kakanisa kenu kana watu wachache, kwanza mna wivu tu, mnaongelea watu, shughulikeni na mambo yenu. Sikia nikwambie, maandiko yanatuagiza tushughulike na mambo ya watu wengine. Maandiko yanatuagiza upendo kabisa kabisa, ni kuangalia hali ya mtu mwingine, mtu mwingine anakuwa na hali gani, anaendeleaje, yani ujumla wa maisha yake unakuwaje. Sasa soma maandiko, nianzie na Mithali ili mjue kwamba au nianzie kwenye Wakorintho wa kwanza 13, andiko linalozungumzia upendo, alafu nitakuja katika Mithali pia kuna maandiko pale. Wakorintho wa kwanza 13, Paulo anazungumza kwa habari ya upendo hapa, anasemaje? Nisome tu kuanzia mstari wa 6. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Okay, kuna mistari mingi, lakini upendo kabisa kabisa haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Hamwezi mkawa marafiki alafu rafiki yako anakosea, wewe unamchekea. Wewe sio rafiki, na wewe ni pepo, na wewe ni shetani. Rafiki unayempenda ukimwona anapunguza ibada, unatakiwa kumwambia umepunguza maombi. Ndio maana mara kadhaa niliwaambia kwamba Mbarikiwa na sisi watoto wake hatuanzi kukemeana kwenye mitandao. Njoo makanisani kwetu, utakuta daima tunaambiana, wewe sikukuona kwenye maombi jana, ulifunga kweli, wewe umeanza kuvaa kisela, wewe umeanza kunyoa kisela, umeanza kunyoa panki. Yani kule kukemeana hatuanzi kwenye mitandao, bali tunaanza kwenye maisha ya kawaida. Na kazi yake kubwa ni nini sasa kule kukemeana? Kazi yake kubwa ni kuwekana sawa, ni kutengeneza mazingira ambayo katika kuishi kwetu katika jamii, jamii itaenda kwenye sura moja. Kwa hali kadhalika tunavyowaona watu waitwao ndugu, hatuwezi tukafurahia pamoja na udhalimu wao, pamoja na vitu wanavyofanya vinavyohamasisha upotevu wa kanisa na kupotea kwa sura ya Ukristo. Lazima tuwaambie. Sasa tukiwaambia ndio mnatafsiri, unajua nyie hilo kanisa ni kanisa la kukemea. Hapana wapendwa, sisi tuna upendo wa kweli wa Biblia ulioandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza 13 kwamba upendo haufurahii pamoja na udhalimu. Ni kweli unavumilia yote, hauhesabu mabaya. Hata sisi mwe mnafahamu, tukiwazungumzia kina Masanja hatudharau kile wanachokifanya. Hatusemi kwamba wale wanaowalea ni bora wangekuwa walevi. Hatujawahi kuongea kauli kama hiyo, ila tunachokisema pale walipo wamesaidiwa kuwa wanasalimiana Bwana asifiwe, wapige hatua nyingine bora, waache watoke pale kwenye Bwana asifiwe, waende kwenye badiliko la mwenendo, badiliko la mavazi yao, badiliko la usemi, badiliko la marafiki. Sio ulokole ambao leo huyu unamkuta mlokole marafiki zake ni vijana wale wale wa kipagani, wavuta sigara, anakaa vijiweni, anacheza draft, anashabikia mpira, ila ni mlokole. Huo sio ulokole. Sasa huyu mtu ni kweli anaweza kawa na jitihada ya kujaza watu kanisani, lakini kujaza watu kanisani sio kitu ambacho Kristo hasa alikijia. Alijia ukombozi au wokovu, kuumbika.
Katika mwili, katika usemi, katika mwenendo, katika maneno, katika kila kitu, katika uvaaji wa mtu, katika kila kitu Kristo awe anaonekana, anawakilishwa kwa hayo maisha. Sasa nitoke hapo nisome pia katika Mithali ili mjue kwamba sisi hatuna karama ya kukemea wala ile mnaitaga mna wivu. Hatuna wivu, hatuna wivu. Wengi ambao tunawaambia yale ambayo tunawaambia tukiwa na dhamira ya dhati kabisa, kama wasipoyabadilisha yataenda kuwapeleka shimoni, watatumbukia, watake wasitake. Leo hii wanaongoza kinachoitwa makanisa. Nitoa clip moja ya TAG Kibamba, walikuwa na nadi mabinti wa kuolewa. Sikia nikwambie, nitakuja kutoa clip njia nyepesi ya binti kuolewa bila kujinadi, yani kutafutwa kwa udi na uvumba. Ni kuwa ni mtu ambaye unaishi maisha sahihi, unapatikana kwenye maeneo sahihi, unawaza mawazo sahihi. Nakwambia kweli, haina maana kwamba vijana kwa mabinti hawako, wako, nikiwemo mimi. Isipokuwa tatizo ni unamuoa nani. Hawa walioko sasa hivi kiruka njia, hawa ni bora tu tuendeleage kumcha Mungu, kwa sababu mwisho yote mtu anachokuja kuangalia, nimebeba hatima ambayo ni bora sana kwa hivi viumbe viruka njia hivi vitakuja tu kuharibia hatima yako, bora tu uendelee wewe na Mungu. Sasa ni kweli mimi na sisi hatujawahi kuwa na falsafa ya kukataza watu kuoa au kuolewa, ila mimi nawaambia kweli. Kwa mfano nyie TAG mkaendelea na huo mfumo wa kukusanya mabinti ambao hawajaolewa, mnapiga picha kana kwamba mnapiga mnada. Huo ni mfumo ambao mtazama, na ukifuatilia utaona sisi kuanzia kanisani tunakuwa tunaambiana jambo moja, mbili, tatu, ukiendelea nalo utazama, utapotea. Badilisha lifestyle eneo moja, mbili, tatu. Badilisha marafiki, badilisha watu wakuwa unaongea nao, badilisha mazingira, usichati na yule, usiangalie kile, usifanye kile, kwa sababu mwisho yote yale ndio vitu ambavyo vinapelekea tustawi na ndio ubora ambao watu mnatamani kanisa la Mbarikiwa. Hamjui tu tunavyoishi, lakini tunaishi kwa makemeo na maonyo ambayo yanapelekea tujue lipi ni sahihi, lipi ni baya. Lakini tukiacha, ulokole utageuka kuwa fujo, ulokole itageuka kuwa shamba la bibi, wokovu utageuka kuwa shamba la bibi. Kila mtu atafanya analotaka. Wa kuvaa tight aje kanisani atavaa, ukiongozwa wa Roho huko chini ya sheria. Leo hii tunawakuta wanakwaya wanavaa nguo za kimalaya kuliko malaya wa mwaka 1960. Unakuta kuna picha zinapostiwa malaya wa mwaka 1960 na mwanakwaya leo anayejiita Born Again Christians ameokoka. Unamuona kabisa ni amevaa kimalaya kikahaba, nguo inachora maumbile. Kwa nini? Kwa sababu sasa tumefikia era, tumefikia kizazi ambacho Ukristo ni uholela wa kila mtu kufanya anachotaka, akizingizia Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho, kumbe ni kuongozwa na mapepo na tamaa ya zinaa inayokuwa imemjaa. Hasa tukiongea hayo hatuwachukii. Jueni neno hili wote ambao mnakuwa mnaamini hawatuchukia. Nawaambieni kama haya tunayokuwa tunawaambia kwa upendo wa dhati wa Mungu, msipoyafuata mnazama, mkubali au mkatae, mnazama. Nisome Mithali 28 mstari wa 23. Mithali 28 mstari wa 23. Anasema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mko watu ambao mnakuwa unaona kabisa ili kanisa, hao watu, haya maisha wanaoishi, wanakoenda watazama, watapotea. Ila nyie badala ya kuwakemea, kwa sababu tu hao watu labda wanashirika wengi au ni maarufu, mnaogopa matusi, au ni watu ambao wana washabiki wengi, kwa hiyo mnasimama tu kwenye eneo la kusema hakuna bwana, nyie mna wivu, nyie mna wivu. Unaanza kusema TAG shughulikieni na mambo yenu kwanza, kikanisa chenu kina watu watatu, acha wivu. Kwa hiyo unataka Askofu Masanja asikemee dhambi? Naelezea maana ya kukemea dhambi. Kukemea dhambi sio propaganda za kuwa unawaambia watu acheni umalaya, acheni umalaya, wakati umeruhusu watu wao wanavaa nguo zinazochochea umalaya. Hivi unawezaje ukasema nazima moto afu unamwagia petroli unasema unazima moto? Ni chizi tu anaweza akasema hapo nazima moto.
Mwenye akili timamu anajua umeshamwagia petroli hapo, lazima moto utalipuka tu. Ndo ninachowaambia kwamba uwezi ukasema unazuia zinaa. Hapo penyewe alichokuwa anaongea, alikuwa anasema kwamba ukiona binti anavaa hivi, maana yake saa ya kuolewa imekaribia. Hayo anayoongea tu yanachochea umalaya kwa mtu anayesikia. Alafu unasema akemea uzinzi. Uzinzi gani unakemea hivyo? Kama unakemea, kemea serious, onyesha vitendo, onyesha nidhamu, haiba. Watu wavae kwa namna ambayo haitampelekea mtu awaze zinaa. Ndio unakemea siasa. Lakini vinginevyo huku mnakoenda mtazama. Mtazama, hata kama mnashirika wengi, mtazama. Na ndo sura ya wokovu inazidi kupotea kwa sababu watu hawataki kurudishwa kwenye njia sahihi waliotakiwa kupita. Watu wanataka kuchochora kwenda wanakotaka, wakizingizia uhuru au kuongozwa na Roho, kumbe ni kuongozwa na mapepo yaliyowajaa. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, kwa sababu huyu mwenzake akigeuka ataona ule uzima ambao Mungu alikuwa amemkusudia katika yale makemeo, kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno ya kinywa, anayemwambia Bwana, mko vizuri tu, endeleeni mbele, kazi nzuri sana askofu kazi nzuri, kazi nzuri wapi? Kazi nzuri ipi? Ipi? Ipi hiyo kazi? Unafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa gani? Kazi kubwa gani? Hiyo tafsiri ya kazi kubwa ikoje? Sababu ukubwa wa kazi ya mtu wa Mungu ni mabadiliko ya watu anaowalea. Wana transformation ya kiwango gani? Roho Mtakatifu amebadili maisha yao kiwango gani? Mawazo yao, uwezo wao wa kunena, kutenda, kufikiri, kwa kiwango gani akili zao zimetakasika? Bwana amepitisha hisopo kwenye akili zao. Unaona kabisa sura ya binti huyu imejaa umalaya, sura ya kijana huyu imejaa umalaya, kicheko chao, walivyokali nywele, walivyotia dawa, vyote vinaongea ni umalaya, niko sokoni. Lakini mwisho wote mtu anakuambia kazi nzuri, kwa kweli mmependeza, eh? Unawaonea tu hao, hata mimi mwenyewe nitaenda huko Kibamba, unawaonea tu. Mimi nawaambia endeleeni kuwasifia, lakini mnawasifia nyie ndo mjipendekezae kwa maneno ya kinywa. Mimi siingii kwenye kundi hilo, naingia kwenye kundi la mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Mithali 28:23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya zawadi. Mithali 27 mstari wa 17, tu chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ali madam ninyi ni rafiki, ninyi ni wapendwa pamoja nasi, mkikosea lazima tuambie. Vinginevyo watu watajua wokovu ndio umalaya kama huo uliowajaa nyie. Watu watajua wokovu ndio uholela kama huo, lakini vinginevyo lazima tuseme rafiki, hiki jambo moja mbili tatu mlofanya hilo hapana, badilisheni hilo, geukeni. Sasa kuna mambo tunaweza tunawaambia na mkatafsiri hiki ni kizazi cha kuwa kinakemea. Amna, hatujawahi kuwaza. Nifuatilie mimi, siku moja niliwahi kumzungumzia Askofu Magembe na baadaye nikaja nikatoa clip ya pili kusema kwamba hapana, mimi sidharau kwanza kazi yake, amenitangulia, amenizidi mengi, lakini pamoja na kunizidi, mimi niliye mdogo katika walioitwa ninalo neno. Amenizidi mengi, amenitangulia mengi, kazi yake yaweza kuwa ina thawabu kubwa kuliko mimi, ila ninalo neno. Unajua wakati mwingine hata kama mtu unamwona ni chizi, ila amekwambia mbele kuna simba, msikilize, kwa sababu mbele kunaweza kuwa kuna simba kweli. Yeye ni chizi, lakini msikilize, kwa sababu ukiendelea mbele kama simba yupo, utaumia wewe, utaumia wewe. Kwa mko baadhi ya watu mnajiita si baba wa imani, babu wa imani, weka toto, weka toto kakumkemea fulani, weka toto kakumkosoa fulani. Ni katoto ndio, ila wakati mwingine muwe mnatusikiliza, kwa sababu tunaongea point, tunatumia Biblia hii, hatuongei hisia au miemko yetu. Hapana, tunasoma maandiko, tunapambanua maandiko, tunayafafanua maandiko. Mwingine unaweza ukawa mzee mvi, lakini baadhi ya maandiko hujawahi kuyachimba kwa undani, kuelewa maana, sababu kwa nini yalikuweko. Yako mambo mengi sana yanaendelea makanisani, ni sababu ya uozo na kanisa kunuka dhambi kila kona. Nitakuja kufafanua siku nyingine kwa nini makanisa yananuka dhambi kila kona. Nitakuja kufafanua kwa undani, nitachimba baadhi ya vitu na mtajua mizizi ya dhambi inakoanzia. Lakini hata kama tutachambua hivyo, hakuna kanisa takalobadili. Kwa nini? Kwanza, ile mifumo ina uwezo mzuri wa kukusanya watu ambao hata kama ni wenye dhambi, ila wana uwezo mzuri wa kutoa sadaka. Na kumbe watu hawajui kuwa sadaka ya mtu mwovu ni laana, ni machukizo mbele za Bwana. Na Bwana amesema atazipaka mavi sadaka zenu ninyi mnaokuwa mnatoa huku mna maovu kwenye maisha, kwenye mawazo na kwenye ujumla wa mienendo yenu. Sasa watu wa Mungu, mwe mnafahamu neno hili ya kwamba sisi ni ndugu, sisi ni wasafirio, sisi ni watu ambao tunaonyana tu, hatujawahi kumchukia yeyote. Mi ukiniona hapa nawapenda wote naokuwa nawazungumzia. Nimemzungumzia juzi spika, rais wa IPU Tulia, nampenda sana, isipokuwa natamani awe anashughulikia baadhi ya mambo. Yaani huwezi ukasema unaenda kuwafokea wazungu, kuna watekaji na wauaji Tanzania hujawashughulikia. Hapo napelekea nikuchukie, na mimi sikuchukii wewe, nachukia uovu ulio ndani yako au maisha mabaya, maamuzi potofu. Na kuambia sio kwa sababu nakuchukia, na kuambia ili urekebishe maamuzi potofu au namna potofu unazokuwa unazifanya. Ndio lengo la kuambia. Na wengine wote, sisi hatumchukii mtu, tunachukia uovu. Hatumkemei mtu, tunakemea uovu ulio ndani yake. Akiacha uovu, si ni rafiki yetu. Hatuna uadui na mtu yeyote, iwe ni mimi, iwe ni Mbarikiwa, iwe ni yeyote ambaye utamuona ana nasaba za KIKOSI KAZI, anakemea, sio anafoka. Hakuna mtu na uadui naye. Wote sisi ni marafiki zetu, isipokuwa uovu tu, sisi ndio tuna uadui nao. Usiku na mchana tunafanya kazi ya kuwateketeza waovu kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ni upanga wa Roho, tunalitumia kuwafyeka waovu, kuwaumiza, kuwajeruhi, kuwafanya wajione dhaifu, wajione kuwa mavi mbele ya macho yao, wajijue kuwa wataangamia kama mavi yao wenyewe. Lakini kuambia au kuwasomea maandiko kuwa mtaangamia milele kama mavi yenu wenyewe, sio kuwachukia, ni kuwapenda na kuambia uhalisia wa maandiko kwamba shangwe ya waovu ni ya muda kitambo na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mawinguni, ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe yanavyoangamia. Hata kama ni mkuu, ni rais, ni mbunge, ni nani, ila huwa anaenda chooni, ana flash mavi yake mwenyewe huwa anayaona anavyoangamia. Ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Andiko limeandika hivyo, Ayubu 20 kuanzia mstari wa 4. Kama andiko limeandika hivyo, sisi hatubadilishi lolote, tunaongea afahamu ukubwa wa uovu wake. Nadhani nimewafanua, na kwa wale ambao mna nia ya kuelewa, mmeelewa. Mmeelewa kweli. Baadhi ya nyakati huwa tunaweza kuwa tumeongea baadhi ya vitu kwa lugha ambazo zimeshindwa kueleweka, na tukiona baadhi ya watu wametukana sana, tunafafanua kitu kile kile kwa lugha nyingine, lakini tukiwa na nia njema na thabiti kabisa ya kutaka jamii ijue upendo wa dhati wa Mungu ambao tunakuwa nao juu ya maisha na utumishi wa watu mbalimbali. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kwa Bwana mhukumu wake ukaribu kuja. Hii ndo maana ile neno Maranatha. Amen.
Kwa hiyo kile kitendo cha kwamba nimeongea yameishia matusi tu. Na siku nimwambia Eriji, mwambia Herbert kwamba mwambie Eriji toe posti fulani. Si mara moja, ni zaidi ya mara moja. Ngesema musi akina Shuku type, msitoe posti ambayo yani inatukanwa tu, wanatukana tu, wanatukana tu, wanatukana. Wewe unafurahia viewers, sio maana hiyo posti. Yaani wewe umeweka posti pale, wanatukana tu, wanatukana, wanatukana, wanaongeza, wanatukana, wanaongeza, wanatukana, wanatukana. Mimi katika posti zote, posti wanayotukana tu Ni ile niliongelea ambayo ndio wanatukana tu, wanatukana tu kwa nguvu kubwa. Ni ile niliongelea wachokonozi. Ile ndo kwa sehemu kubwa ni wanatukana tu, wanaongea tu, mchungaji umekosea, mchungaji umekosea, sio sawa mchungaji. Ile kidogo ndo nimefumba macho kwa sababu nimeiacha kwamba vijana nikisema nijibizane hivi bado na mimi nitaonekana mjinga. Kuna maneno nimesema yanadua mle ndani. Mungu inawezekana akaja kufanya jambo alafu akaja kutumia matusi tu haya ambayo watu wanatukana.